Ndiye mke wangu. Ah. Hani ndo maana muda wote hapa nimekaa nimetaka kujigonga na nyundo. Kumbe wewe uko nawaza hivyo. Sasa hivi haya maisha utaishi mpaka lini mamangu? Au kwa sababu nakupenda unanifanyia hivyo? Jana usiku umetoka kunielekeza vipengele vyako. Sijui unataka kusuka, sijui shoga yako ana shughuli, sijui nini. Nimekupa karibu 80,000 nzima. Asubuhi naondoka unasema huna hela ya kula na kwa 20,000. Sasa hivi tena hata saa ngapi hajafika unapiga simu tena unataka hiyo hela. Sasa mimi nitafanya nini sasa? Au ndo punda afe mzigo ufike? Sasa sikiliza basi, nipe nafanya kazi, naomba unipe muda. Naweza hata nikajibamiza na nyundo nijikate na msumeno mamangu. Tutakuja kuongea. Nisikilize mpenzi wangu, usifikie huko, nimekuelewa. Tutakuja kuongea. Si tutaongea, ngoja nirudi. Ah, niombee dua. Nakupenda, umeniloga wewe. Mimi nampendaje mtu hivi bila kulogwa? Toka hapa muone kisauti chake. Ah, Esa. Vipi mwanangu?
Mwanangu. Yaani umenipigia makelele kweli toka mimi nipo kule ndani. Yaani nakusikia unalalamika tu kuhusu masuala ya hela. Kwani kitu gani kinakuchanganya?
Esa ni ndugu yangu. Sogea karibu nikwambie mwanangu. Wewe unajua ndugu yangu muda mrefu. Da. Mwanangu. Juzi tunakumbuka jana tumepata ile hela pale. Tumegawana ile shilingi ngapi? Nimeondoka na 150,000.
Ndio.
Ya, narudi nyumbani jana ile usiku kwa mkia leo. Shemeji yako anaanza kuniambia vipengele vyake. Oh, sijui nini, sijui anataka kusuka, sijui kuweka kucha, sijui vijola, ana harusi, sijui ya shoga yake. Akaanataka kama elfu ngapi? 60,000. Muona kuongea ongea naye pale 60,000 nimetoa hela, kaiona ile hela 60,000 aka haimtoshi tena. Akachukua shilingi ngapi? 80,000. Nikabaki na 70,000. 70,000 yenyewe ambayo nimebaki nayo bado na vipengele na madeni kibao ndugu yangu. Asubuhi naondoka tena nataka hela matumizi. Sikaona hela. Nimempa shilingi ngapi hizi? 20,000. Sasa hivi ndani nimekaa usiku huu baba yangu nimeona nikamae na madeni kibao, simu yake inaita. Sijui kuna shoga yake anafanya shughuli, ana shida na 120,000. Baba, kazi yetu tunaziona hizi. Muda wote tunakula vumbi hapa, misumari, makovu mwili mzima yeye, vidonda vyote zinyundo. Lakini haoni. Nimejieleza hapo ndio maana kwa napiga makelele wewe ulalamiki. Yaani mama yangu aniombi hela hivyo. Lakini sasa nitafanya nini? Inanichanganya nakwambia. Yaani imefika sometime ndio hivi, ndio maana nimeona nikomae. Tumalize ile kabati lake na ngapi hiyo? Tajua namalizana naye vipi.
Pole sana.
Ah.
Lakini ndugu yangu, sikufichi yani rafiki yangu. Yaani wanawake hawa tuwashe tu kama walivyo. Yaani tatizo lilikuwa nalo wewe ni sawa sana, yaani tuko sawa kabisa. Mimi sikufichi. Kuna kitu nataka nikwambie.
Yeah.
Lakini mimi nakofia kwa sababu ni muongeaji sana.
Ah, mshikaji wangu. Sasa mimi nakujua kabla hata una kitambi, ndevu una, tunaishi wote. Vitu vyako kibao mimi ninavyo. Nani anavijua?
Mimi
Kuna siri zako zingine mimi ninazo, wewe mwenyewe umezisahau. Ila mimi nazijua. Nani anazijua? Mimi naongea lakini sio kuongea siri za watu bwana. Mimi kweli na maneno, muongeaji sikatai. Lakini sio siri za watu bwana. Mimi naongea maneno haya haya Simba na Yanga, Diamond na Harmonize.
sawa. Sasa kiukweli, yaani mke wangu unaishi naye lakini naishi naye kwa tabu sana. Huwezi amini. Na miezi 6 sijapata unyumba ndani ya nyumba yangu. Kila anapoomba.
Sikiliza, sikiliza, tumeona sasa hiyo. Sogea karibu, hivi vitu sio vya kuongea kwa sauti. Mimi. Ilibaki hivi, nibaki nitimize miezi 6. Nimekaa. Mtoto unajua hiyo kitu inaniumiza, iliniumiza. Ndio maana sasa hivi natoa hela. Nalala na mtoto ndani. Asubuhi tukiamka, mke wangu mume. Nyie mkija si unaona pale mume, mimi usiku sijalamba chochote. Analala na jinsi yule. Mimi imenikuta hiyo. Ndio maana sasa hivi sitaki jirudie tena. Akiniambia kitu nampenda yule. Ule ndio usingizi wangu na ndio utamu wangu ule. Nani? Yaani sijui kanifanya nini yule mtoto. Yaani
Kwa mimi niwe nampa hela.
wanawake hapo hivyo. Yaani mimi wewe unachokifanya na mimi ninachokifanya ndio maisha. Wewe usikiage wanawake wanapenda hela. Ah, usipompa wewe watakuja wazee wa kuonga. Mwenzako Harmonize anatoa nini? Lenji mbili, wewe lenji unaweza kutoa. Sasa kama yeye Harmonize nani anatoa lenji, wewe nani sasa ushinde kutoa? Sema huyu mimi kanichanganya hapa. Nikisema nilande hapa nitavuruga kazi za watu.
Lakini sasa
Ngoja nikamalize kile kipolo ili nipate hela hata baadaye kija anicheki tena. Kanivuruga kweli yani.
sasa hii kazi ya watu vipi?
Ah, ndamalizia.
Yaani shida yako ukivurugwa na mapenzi tu hata kazi yenyewe unaziacha. Balaa tu.
Habari yako?
Na salama tu. Karibu.
Nzuri. Samahani, kuna mtu nilikuwa namuulizia.
Ulikuwa unamuulizia nani?
Black Mamba yupo?
Black Mamba eh. Black Mamba. Black Mamba.
Oa oa.
Njoo kuna mgeni wako huku.
Pesa ni vipi tena huko?
Njoo kuna mgeni wako.
Mgeni wangu tena midai.
Eh bana, mgeni wako hapa. Mimi nadhani niwaache. Maana ni jinsia mbili tofauti.
Ah, wewe tena kaka kweli.
Ngoja niwaache.
Vipi mshikaji wangu?
Fresh vipi?
Poa, mbona unakuja hivi kisilani? Kuna shida nini?
Si nimejua ofisini kwako, kwani vipi?
Sasa ndo usiku kama hivyo umekuja umekasirika, shida nini? Hata simu haya umekuja umenikosa.
We vipi? Tokea siku ile. Vipi?
Ah. Sasa ningefanya nini siku ile? Wewe mwenyewe umeona ulivyonitoa. Umenitoa winji winji. Sasa palikuwa hata naweza kuongea tukafanya chochote.
Kwa hiyo
Sasa sikiliza. Siku ile ile jana usiku unanitoa kule, umeona? Mimi nimekosa hata pa kwenda. Ila nilokuwa nayo ndio hiyo ikaenda kunistiri. Ndio maana unakuta mpaka usiku huu bado niko nafanya kazi. Wewe subiri nitafute hiyo hela mimi nakupa. Kwani shilingi ngapi? 15,000.
wewe una siku ngapi? Eh?
Siku ile umenitoa usiku haraka haraka, ningeenda wapi? Nimeenda kulewa. Na wewe unajua mimi mlevi, sina hela na hapo sio hela yako, nadaiwa mpaka na watu wengine.
Unavyoongea hivyo unamfaidisha nani? Au unataka nikujazie nzi hapa? Sishindi kujazia nzi. Unataka nikujazie nzi?
Basi sasa ukijaza nje utapata nini?
Aya, nipe changu.
Tuongee. Sasa hapa tuelewani kitu gani? Sikiliza, mimi nakuja na kucheki. Tangulia.
Wewe nipe changu. Siondoke hapa mpaka unipe changu.
Sasa hiyo ya nini na wewe sasa? Mbona tunashinda kuelewana wewe mtu mzima?
Wewe, mbona mimi nilikupa? Mbona mimi nilikupa?
Si unaniamini? Kwani ndo leo au sirudi tena? Sikiliza sasa, tutajaziana watu sasa.
Nitakujazia nzi hapa, nitakujazia nzi.
Utanizalisha mbele za watu. Ah, ukinisearch na nini? Mimi sina kitu chochote. Sasa unanisearch na nini?
Una kitu chochote mwanaume wewe, una kitu chochote.
Ndio namalizia kabati ile pale nichukue hela.
Wewe mimi hayanihusu.
Ile kabati 400,000.
Kabati alinihusu. Lile lakini mimi havinihusu hivyo vitu.
Imbaki tu kupaka rangi sasa.
Havinihusu.
Sina hata 100 bana, mbona hivyo? Kama
Wewe nitakujazia nzi nimesema hapa.
sikiliza sasa, nisikilize basi, mbona hivyo?
Hey. Mbombo zote 1000. 1000 hii 1000 jamani.
Leta basi.
Hey. Wanaume wengine hawa mikosi. Sasa hii 1000 hii. Hii nauli.
Hii
Hey. Hela yangu ipo pale pale baba.
silikuwa 15,000, imebaki 14,000.
Nimekwambia. Nimekwambiaje? Hela yangu ipo pale pale. 15,000 yangu.
Na ulinitoa
Tena usitake nikafanya na faini ya kuja hapa.
mimi sikumaliza, ilikuwa hadi asubuhi 15,000, mimi niliondoka usiku lakini.
Nimemaliza.
Ah, kubababake. Wataniua mimi hapa. Sema kwa staili hiyo nakutafutia 15,000 wewe, niambie kitu. Na kazi ndani nadi nimejisahau. Kiongozi. Sasa hivi
Salama kwema.
hapo unaendelea
Nzuri.
Naona unapambana mpaka saa hizi hujaenda kulala.
Ah, si unajua si wengine tuna majukumu makubwa sana. Kwa hiyo lazima tupambane.
Ndio, ni kweli.
Ndio.
Na mwanaume bwana kaumbiwa mapambano. Ah, sasa kiongozi. Samahani ndugu yangu. Mimi nimekuja hapo ofisini kwako, nilikuwa nina shida. Sasa nikaona kwamba kijana mwenzangu upo, kwani mimi nipate shida? Nikaona kwamba nije angalau niweze kukwambia shida yangu, basi mimi nina imani utanitatulia shida yangu. Kiukweli ndugu yako nina shida. Kuna sehemu nilikuwa na kashughuli fulani tena, kama unavyojua sisi vijana. Sasa kidogo kwenye upande wa mavazi nikawa nimefeli. Ah, unajua mi nakaa na wewe jirani tu pale, ni majirani wote.
Sawa sawa.
Sasa kidogo mwenzangu nakuonaga unapendeza pendeza, unawaka. Sasa nikasema sio vibaya nikija nikuazime nguo ndugu yangu. Mimi na shida na t-shirt tu, na t-shirt yenyewe ni hii hapa, kwa sababu pale nyumbani nina kiatu cheupe, alafu kicheki na hii t-shirt inawepo, kuna swaga kidogo nitapata ndugu yangu. Kwa hiyo nimefeli kwenye nguo, nikaona kaka uniazime tu hii t-shirt.
Ah, yaani kiufupi yaani unataka t-shirt hii?
Hii hapa.
Ah, hatari. Yaani hii t-shirt kama imekuwa na maajabu vile. Yaani toka nimevaa hii t-shirt, yaani nimekutana na vitu vingi sana kuhusiana na hii t-shirt. Huwezi amini. Yaani hii t-shirt alinipa zawadi mke wangu. Umeelewa? Na ukija kuzingatia, toka nivae, yaani matukio mengi nakutana na wengi wananisifia. Na ndio maana toka asubuhi nikaona kabisa nivae. Lakini sasa siwezi nikakupa hii t-shirt kwa sababu si unajua tena vitu vya kupewa ndugu yangu. Nikija nikugawie tena wewe hapo, alafu mwisho wa siku
Sawa, naelewa vitu vya kupewa, hususan vitu ambavyo tunapewa na hawa wake zetu, kidogo vinakuwaga vina changamoto sawa. Lakini kijana mwenzio nimekwama, yaani hivi ninavyokuambia, yaani saa 6 ikifika natakiwa mimi niende, kuna kashughuli tena kametokea hapo, si unajua vijana tena mambo ya kupati, kwa lazima kidogo uende umependeza. Kwa hiyo mimi nakuahidi itakapofika kesho asubuhi mimi t-shirt yako nakuletea, lakini kwa sasa hivi nilikuwa naomba tu angalau niende nikaifue nipige pige pasi mpaka saa 6 inakuisha kauka, mimi naondoka. Kwa kaka, nakuomba chonde chonde nisaidie, yaani niokoe. Ingekuwa mchana ningesema kwamba labda nitaenda sehemu nita nini, saa hizi usiku naenda kumwazima nani nguo. Nakuomba ndugu yangu.
yaani ndugu yangu kama una mkosi. Yaani kibaya zaidi leo sija na nguo ya kazini hapa. Yaani sija na nguo ya kazi. Yaani nguo jinsi ilivyonipendeza nikaona hata kuivua ni uvivu. Kwa hiyo nimefanya nayo kazi toka asubuhi mpaka sasa hivi. Pole sana kaka.
Basi haina shida, nashukuru.
Haya, poa.
Sawa, labda naweza nikaja kuhitaji kwa wakati mwingine. Sasa unajua shughuli haziishi.
Tutajua hapo hapo, tutajua.
Haya bana.
Haya, poa. Poa. Usichoke lakini.
Tunaondoka hapo umevaa t-shirt wewe. Imekuwaje umerudi hivi?
Mke wangu, siku ya leo imekuwa mbaya sana kwangu. Yaani hata sijui kwa sababu gani.
Imekuwa mbaya, si ndio? Kivipi yani imekuwa mbaya kivipi? Mimi sijaelewa mpaka sasa hivi. Yaani wewe umeondoka asubuhi umevaa t-shirt. Umependeza. Sasa hivi unarudi yani tumbo wazi, kifua wazi. Shida ni nini yani?
Si nimepita pale pale kwenye uchochoro pale nimekabwa na wahuni.
Wauni.
Ndio, alafu kija kuzingatia. Yaani hawajachukua vitu vyovyote vile.
Kwa hiyo mimi unanichukulia ndezi, si ndio? Hajachukua chochote. Muuni anashindwa kuchukua begi, raba, suruali,
Cha kushangaza wamechukua tisheti kisha kaondoka.
t-shirt, si ndio?
Ndio.
Wanasemaga sheria mwanamke kumpokea mume wake, si ndio? Wewe utanieleza t-shirt umepeleka wapi?
Nimekabwa pale na muni.
Nakuuliza t-shirt umepeleka wapi na utakabwaje? Watakuachia begi alafu t-shirt wabebe. Wewe unaona naingia akilini kweli? Eh?
Hicho ndio yani hilo swala ndio mimi linaniumiza kichwa. Kwa nini vitu vyote waache? Afu hajachukua tisheti tu.
Wewe utakuwa umeenda kwenye makamari yako na Juma. Utakuwa umeenda kwenye makamari yako na Juma, umeliwa, umenyang'anywa t-shirt. La hasha. Utakuwa umeshapata mwanamke nje zaidi yangu mimi. Umefumaniwa sasa. T-shirt umesahau, umekumbuka begi kwa sababu ni la kazi, umekumbuka suruali na viatu. Wewe usio kanichezea.
Mke wangu, mimi na kamari wapi na wapi? Toka lini katika maisha yangu kamari? Unavyonifahamu mimi pombe sinywi, kamari sichezi, na hata sio mtu wa starehe kama unavyofikiria. Naomba uniamini mke wangu.
Na kwa nini urudi sasa hivi saa 4 wakati unarudi saa 3? Kwa nini urudi saa 4? Eh? Mume wangu nimeanza kukuchoka. Ili kosa la leo nimeanza kukuchoka, nimeanza kuamini kwamba una mwanamke mwingine nje. Huwezi ukanyang'anywa tisheti, begi ukaachiwa akati na vitendea kazi ambavyo ni muhimu. Suruali ukaachiwa pamoja na viatu. Wewe kuweza? Sasa ngoja nikusachi. Kama utakuwa na hela au una kitu chochote, basi utakuwa unanidanganya tu. Hebu ngoja kwanza niangalie labda hata hela yenyewe umenyang'anywa. Wauni walivyokuwa wajanja wamekuachia simu. Hivi wewe unaweza kuniambia kwamba t-shirt wanaweza kunyang'anya simu wakaacha, wauni wakaacha simu? Wewe mwanaume wa aina gani wewe?
Basi nilikuwa naomba tutaongea, naomba nipumzike.
Tulia. Kwanza hapo ulipo unanuka jasho. Jasho lenyewe silielewi. Eh? Yaani wewe mume wangu, subiri tukiingia ndani utanieleza vizuri. Hapa nje tusifaidishe majirani. Haya pita. Pita. Mungu wangu, sio wanaume wengine wakoje. Ukiambiwa hela utafuti, ukiambia lakini inawezekana ni kamari wanawake. Kwa nini mimi hela ninyime afu anyang'anye t-shirt? T-shirt tu huyu kafumaniwa litakuwa limebaki guest.
Tulia wewe. Takufa. Tulia mdogo wangu.
Utakuja kuniua mwanangu bwana.
Nakaa kizembe sana ujue.
Ah.
Oya. Mzigo hapo.
Ah, wewe umeliona mwanangu? Hii.
Oh.
Ah, babake.
Haya. Nigei changu basi.
Sikia sasa mwanangu nikupange. Yaani mimi hapa sijatembea na pesa. Pesa mpaka nyumbani. Ila kesho asubuhi mapema pesa yako.
Oya, usizingue.
Baby. Baby. Umelala mapema sana wewe.
Nimechoka.
Baby, umeshinda hata kunisubiri tulale wote.
Mbona jisheshekesha?
Ya, na furaha kwa sababu nimerudi nyumbani. Niko na mke wangu, sasa kwa nini ninune?
Haya, t-shirt yangu umelipata?
Mke wangu kuna muda unatakiwa hata romantic kidogo basi. Yaani wewe mdoto kama Wasukuma rafiki yangu unawaka tu ng'ang'a.
Wasukuma mfanya nini hapa?
Sawa, tuachane na Wasukuma. Leo nataka nikufanyie bonge moja la surprise. Na kufanya surprise hizi mbili. Moja nakupa hapa hapa, nyingine nitakwambia.
Haya, surprise gani?
Sawa. Fumba macho.
Nafumba sawa, t-shirt langu.
Ah, wewe fumba macho.